Asante kwa kututazama Ngosha TV Magazeti Mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, huu hali gani? Natumaini umeamka salama kabisa, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu, Blue Monday, tarehe ni 9, mwezi ni wa 5, mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba TIC yaalika wawekezaji kutoka Jamhuri ya Czech. Okay, naam, hapa nasema uamuzi mgumu ndani ya saa 72. Hiyo ni serikali, bunge, Chadema wanasubiriwa kutolea uamuzi wa masuala nyeti kwenye nyanja za siasa na utawala ndani ya siku 3 kuanzia hii leo. Okay, huo ni uamuzi mgumu ndani ya saa 72. Hapa nasema raha karaha biashara ya vitu vilivyotumika. Hapa ni shilingi 12.7 bilioni kupandisha watumishi vyeo kule nchini Zanzibar. Naam, ili gazeti lako la Mwananchi linatujuza hivyo katika kurasa zake za mbele. Tuachane gazeti mezani na kutoka gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Tunaanza na manguli kabisa, Simba wanasema hesabu kali. Hiyo ni Simba versus Kagera katika ligi kuu bara ambayo game itapigwa siku ya Jumatano. Hiyo ni Mei 11, hiyo game itapigwa saa 1 usiku pale kwa Mkapa. Huku Boko aanza kutupia Kibu Inonga waizamisha Ruvu Shooting ya anza na wawili wapya, yupo Mkongo na Mgana na Mchana Nyavu. Okay, hao ni Simba Sports Club. Hapa nasema katika ligi kuu Tanzania bara leo Jumatatu ni Dar es Salaam Yanga African versus Tanzania Prison ambayo game itapigwa saa 1 kamili pale kwa Mkapa. Hapa anasema kumekucha, Yanga ya nasa beki wa Thierry ni fundi wa kumwaga maji, Aucho atajwa katika dili. Okay, naam, hiyo ni Dar es Salaam Yanga African. Naam. Mezani na kutoka gazeti lako la Nipashe, Nipashe mwanga wa jamii, katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutupasha kwamba Ndugai amua kujiweka kando. Ndugai amua kujiweka kando. Ni vipi kiundani zaidi? Hiyo taarifa utaipata katika ukurasa wa pili. Kwenye yaliyomo yamo utapata taarifa za mgogoro wa KKT waendelea kufukuta. Okay, huku nako Samia ataja gharama za kuandaa Royal Tour. Huku nako kikosi kazi maoni ya siasa cha badili ratiba. Naam, huku nako Chadema yabainisha mafanikio ya Join the Chain. Hiyo ni Chadema yabainisha mafanikio ya Join the Chain. Hapa nasema kwamba wamiliki wa maduka ya fedha Arusha wamwangukia Samia. Okay, naam, ni aje, imekuwaje? Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Nipashe tukianza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Sako azua vita Al Ahly na Orlando. Okay, huku nako Nabi atamba kurudi na ushindi Dar es Salaam Young African, asema kukosekana kwake chanzo ni sare mbili na Prison nao. Okay, naam. Hapa twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba kijana amuua kaka wa kigombea jiko amjeruhi mama. Okay, nao LATRA wasema hatupangi nauli za boda boda na bajaji. Okay, hao ni LATRA wamesema wao hawapangi nauli za boda boda na bajaji. Naam. Hapa nasema uzinduzi Royal Tour Dar es Salaam usipime, shamla shamla mbwembwe za tawala, mamilioni washuhudia. Naam, tukiona katika habari picha hapo ni Mama Samia Suluhu Hassan. Hivyo Samia asema nyingine zinakuja, ataka maandalizi kupokea wageni. Okay, naam, karibuni sana. Habari Leo ndo gazeti ambayo nalo kurasa zake za nyuma kwenye habari upande wa michezo na burudani. Hapa inatuza kwamba Alikiba nilimuomba korabo Hamadai. Okay, huku nako DTB yapanda ligi kuu 2022 2023. Huku nako Simba Sports Club yamaliza hasira kwa Ruvu Shooting. Nam Yanga Prison kazi ni moja. Okay, nam mezani na kutoka gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, katika kauli mbiu yake nalo katika kurasa zake za mbele kabisa linaanza kutujuza kwamba hati za wakandarasi meli ya MV hapa kazi tu kukamatwa. Okay, taifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 9. Kunako wadau wa maendeleo waombwa kuchangia sensa ya dola milioni 80. Naam, abasema wanafunzi kidato cha 6 kibaruani ni wanaanza mitihani ya kuhitimu leo, wapo watahiniwa na NECTA yatoa onyo kuhusu vitendo vya udanganyifu, yataja hatua zitakazochukuliwa. Naam, hukunako Majaliwa awasha moto Sengerema. Huyo ni Kassim Majaliwa awasha moto Sengerema. Ni vipi imekuwaje? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la Majira. Hukunako Nape ashukia wanaonunua majina ya mitaa awaonya. Huyo ni waziri wa habari na mawasiliano na teknolojia ya habari. Huyo ni Nape, na huye ametoa onyo kwa baadhi ya watu wanaonunua mitaa ili wapewe majina yao katika uwekaji wa anwani za makazi. Okay, Nape ashukia wanaonunua majina ya mitaa, hivyo awaonya. Naam, gazeti la Majira tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Nabi awaijia juu wachezaji ni kuelekea mbio za ubingwa msimu huu kunako kombe la dunia kuzuru Tanzania. Hiyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajia kuwa mgeni rasmi kupokea kombe la dunia kwenye ziara yake nchini Mei tarehe 31 mwaka huu, ikiwa ni mkakati maalum wa kuitangaza Tanzania. Okay, na yeye ndiye atakuwa ni pekee atakayeruhusiwa kuweza kulishika kombe hilo. Uhuru ukweli daima ndio gazeti ambalo hapa mezani nalo katika kurasa zake za mbele kabisa kwenye habari kuu inaanza kwa kutujuza kwamba Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, hotuba ya bajeti iliyosomwa bungeni kuanzia Mei 6 mwaka huu na leo. Taifa na kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 11. Huku nako matarajio filamu ya Royal Tour itaongeza idadi ya watalii watakaoitembelea Tanzania. Hivyo Rais Samia ataka mabadiliko katika utalii. Okay, Kikwete anasemaje? Anasema Dr. Kikwete aipa tano serikali ya Rais Samia. Okay, naam, tukiona katika habari picha hapo akiwa ameshikilia mwenge. Okay, naam. Gazeti la Uhuru tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba fahari filamu ya Royal Tour itatangaza utalii wa Tanzania duniani. Ni bandika bandua ya Royal Tour. Okay, inapendeza. Yanga Prison ubingwa kutoshuka daraja ligi kuu. Huyo ni Dar es Salaam Yanga African versus Tanzania Prison kwenye ubingwa kutoshuka daraja katika ligi kuu. Na U17 yaongeza ubora Afrika. Okay, hiyo ni wakati wa timu ya Tanzania wachezaji wenye umri chini ya miaka 17. Hiyo ni Serengeti Girls ikinusa fainali za kombe la dunia. Tanzania imetajwa kuwa miongoni mwa nchi zinazofanya vizuri katika soka la wanawake. Kwa hiyo U17 yaongeza ubora Afrika. Naam, Raia Mwema, muungwana ni kitendo, ndio gazeti ambayo ninalo hapa juu ya meza siku hii ya Jumatatu katika kurasa zake kuu inatujuza kwamba Nkamia aibua siri za Magufuli, ni mbunge wa zamani aliyeleta hoja kuongeza muda wa urais, aeleza alivyobadili gia kwa vitisho vyake. Ni vipi? Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la Raia Mwema, muungwana na vitendo. Ukasema walimu sasa wakamuliwa, watakiwa kuchangia mbio za mwenge, mkurugenzi afoka, mbunge DC wapigwe butwa, mchungaji atia neno. Ni lipi? Taarifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa Huku nako Zanzibar, mishahara juu, bima ya afya njia, rais akemea viongozi visingizio. Okay, huyu ni Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar. Job Ndugai naye atema ubunge. Hiyo ni Job Ndugai naye atema ubunge. Ni vipi? Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la Raia Mwema. Naam, Raia Mwema, tukiweza nyuma pande michezo na burudani, inatujuza kwamba Chelsea sasa kuuzwa kwa Wamarekani. Okay, naam, Nabi naye aongeza nguvu Dar es Salaam. Yanga African afanya kikao kizito na wachezaji. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 19. Ronaldo versus Ferguson wazungumza faragra. Tukiona hapo katika habari picha, huyo ni Cristiano Ronaldo kushoto akiwa na Alex Ferguson. Okay, huko nako Tottenham yamnyatia kipa Sam Johnstone. Okay, naam, Wamachinga ndo gazeti ambalo ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kutujuza kwamba TPA kupindua meza kibabe, hao watarajia kupokea meli kubwa ikiwa na shehena ya magari 4397, idadi ambayo haijawahi kufikiwa kwa mara moja kule Dar es Salaam leo, na kwa kuvunja rekodi yake ya mwisho kushusha magari 4041 yaliyowasili Aprili tarehe 8 mwaka 2022. Hivyo Mushi asema mafanikio hayo ni kazi ya serikali kuitangaza uwezo wa bandari ya Tanzania duniani. Okay, hapa sema TANESCO yazidi kutanua wigo huduma vijijini, hiyo ni ofisi ndogo 13 za gushuliwa katika mkoani Kagera ili kuhakikisha huduma inapatikana wakati wote. Okay, na hapa sema UVCCM wanogesha uzinduzi kule jijini Dar es Salaam, hivyo wafanya maandamano ya amani kuzindua Royal Tour kule Dar es Salaam. Hivyo Rais Samia atoa rai kwa wadau sekta ya utalii kujipanga kupokea watalii kwa wingi. Wamachinga, tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Simba Sports Club ya irarua Ruvu Shooting 4-1 pale kwa Mkapa. Huko nako Yanga kuweka milioni 250 mezani kwa Adebayo. Okay, naam. Unaye Manchester City kukaribia ubingwa ligi kuu kule Uingereza, na Sepetu naumia sana nikiona watoto wa Uwoya Wolper na tamani kuzaa. Huyu ni Wema Sepetu. Naam, Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani katika kurasa zake za mbele, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba tumeingia kazini kunusuru uchumi. Huyo ni Rais Samia asema baada ya serikali kubaini kuna fursa nyingi katika sekta ya utalii wakaamua kuwa wabunifu. Hiyo ni baada ya kukamilisha uzinduzi wa Royal Tour na kuongeza watalii nchini. Kilichobaki ni Watanzania kukimbilia fursa za wafanyabiashara, watalii na wawekezaji. Hivyo wadau wa utalii na wanasiasa watoa neno. Ni lipi? Taarifa leo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Na hapa nasema Wizara ya Elimu kukamilisha rasimu ya uboreshaji ya sera na mitaala ifikapo Desemba. Naye Dr. Mwinyi ahidi nyongeza ya mishahara kule Zanzibar. Jamvi la Habari tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Makumbi Juma asema Yanga yahitaji kuongezwa kimataifa. Na kocha wa Azam FC naye ajipanga kuibana Mbeya City. Okay, huyo ni kocha wa Azam. The Daily News ndo gazeti ambayo ninalo hapa katika kurasa zake za mbele, nalo linaanza kutujuza kwamba Samia more imports and comings. Okay, hapa sema Tanzania starts at bright tourism industry. Okay, naam. The Citizen ndo ninalo gazeti hapa mezani, na lenyewe katika kurasa zake za mbele linaanza kutujuza kwamba Zanzibar increase salary by up to 19%. The story you can get on page 4. Hapa anasema fire farm profit point to recover from a COVID. So the fire largest public raised interest in Tanzania have given their investors something to smile about. Alpha Opposing high profits last years, which analysts say are further proof that Tanzania is emerging for the COVID-19 drawdowns. Okay, nam hapa nasema kwamba Samia calls as royal tour is involved in Dar es Salaam. Okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti nakuta siku ya leo, siku ya Jumatatu, Blue Monday, ikiwa tarehe ni 9 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kuletea hivi vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.